السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الفضلاء، يجب علينا أن نتعجب من صنعنا وأن ننتبه من غفلتنا عن الذي يأتي بعد قليل، ربما يأتي الآن أو بعد ساعة أو بعد ساعتين، أو ربما يأتي غدا أو في هذا الأسبوع أو في شهر القادم، يأتي في أي وقت ويأتي بغتة. فننتبه، يجب علينا أن ننتبه عن هذا الذي يأتي بعد قليل. إنه لكأس عظيم وكلنا شاربه، وهو لباس وكلنا لابسه، وهو باب وكلنا داخله، لا محيد منه ولا مفر، لا على الكبير ولا الصغير، ولا غني ولا فقير، لا على عالم ولا جاهل، ولا على جن ولا على إنس، ولا على فقير ولا غني. يأتي بغتة، إنه الموت. فهل نحن مستعدون لهذا؟ فكلنا ميتون وإلى القبور صائرون. إخوة، بارك الله فيكم. Tunafahamu ya kwamba Allah Jalla wa Ala ametaja katika Qur'an ayat adida akitukumbusha na kutanabaisha kuhusiana na al-ghafla, kughafilika ambako tuko nao, kana kwamba tutaendelea kubakia milele. Walhalu laysa kadhalik, falmautu yati, mauti yanakuja, kifo kitakuja, ima ni leo au ni kesho au ni baadaye. Hayatokuangalia wewe ni mdogo, ulitimiza malengo yako, haukutimiza, ulikuwa umebakisha kufikia sehemu gani katika yale ambayo uliyapanga. Fayati almaut baghtatan, yatakujia mauti hali ya kuwa ni kwa haraka, kwa ghafla, na ukiwa hujajiandaa ukakutana na Allah Jalla wa Ala. Fanahnu mayitun wa ila alquburi sairun. Yaqulu Allah Jalla wa Ala, innaka mayitun wa innahum mayitun. Allah anamwambia Muhammad alayhi salatu wassalam, wa huwa ashraful khalq, hakika wewe Muhammad mayit, hakika wewe utakufa, wa innahum mayitun, na wao asiyekuwa Muhammad katika washirikina na waumini na wengineo wote na wenyewe watakufa, na wenyewe ni wafu, hata kama wanafurahi na maisha walionayo, lakini wajue kwamba na wao watakufa, kisha mbele za Allah mtakwenda kukasimiana kwa Allah Jalla wa Ala. Kadhalika yakulu Allah, Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila ambaye yuko katika hii ardhi, kadhalika walioko katika as-samawat, wote watatoweka na utabakia uso wa Allah dhul jalali wal ikram. Wa nadhiru al-aya kullu shay'in halikun illa wajha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila kitu kitaangamia, kila kitu kitatoweka usipokuwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio atakayebakia, alwahidul ahad. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Qur'an kimwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Anasema Allah, hatujapatapo kujalia kabla yako ewe Muhammad kwa kiumbe yoyote kubakia milele. Afa in mitta fahumul khalidun, hivi ukifa wewe Muhammad ashraful khalq, ikiwa wewe utakufa wao wataishi milele.
Wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, na itatujia sakaratul maut kwa haki, na hilo ndilo lile ambalo kila mmoja alikuwa akilikimbia, kwa sababu hakuna hata mmoja katika sisi ambaye anafurahia yeye aondoke katika dunia. Kila mmoja anaona kwamba bado anastahili na anastahiki kuendelea kuishi, lakini Allah anatuambia atakuja hayo sakaratul maut, na lile ndo ambalo mlikuwa mkilikimbia, lakini la mahida minhu. Kadhalika Allah jalla waala katika surat Al-Mu'minun, baada ya kuelezea umbile la mwanadamu kutokea
katika hali ya kuumbwa kwa mchanga, kisha kuwa tone la manii, kisha hatua ambazo atazipiga binadamu anapokuwa tumboni kwa mama yake mpaka anafikia kuzaliwa. Allah akatuambia thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha hakika nyinyi baada ya hayo yaliyotangulia mtakufa. Na katika lugha ya Kiarabu hutiliwa mkazo inapokuja jumla, hutiliwa mkazo itakapokuwa yule unayempa habari ana mashaka ama akiwa anapinga, basi hutiliwa mkazo zaidi mara mbili na kuendelea. Allah ametilia mkazo katika aya hii akisema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, pakatiwa mkazo mara mbili, pamoja na kwamba sote tunakiri ya kwamba lazima tutakufa, lakini lianna tasarrufatina tushbihu tasarrufati almunkirin, kwa sababu matendo tulionayo yale tunayoyafanya yanafanana na matendo ya wale ambao wanapinga kufufuliwa, wamejisahau, na hilo utaliona. Kaifa la wa minna akilu riba wa sharibu al-khamr wazani laylan wa nahara ma'a ilmihi biqawlihi jalla wa ala wala taqrabu zina. Katika sisi wako hapa watu ambao huzini, wengine wakala riba, wengine wakanywa pombe humu humu, na wanajua kwamba Allah jalla wa ala amelikataza hilo. Kaifa la wa minna man yanzuru ila an-niswani fi at-turuqat nadhrat al-ja'i ila at-ta'am. Kuna watu katika sisi huko barabarani huwatupia macho wanawake na kuwatazama kana kwamba ni mtu mwenye njaa akitazama chakula hivi, wala hana mashaka, pamoja na kwamba anajua haramu la yajuz. Ni sisi, kwa nini tusiambie kwamba nyinyi kana kwamba vile hamtaondoka vile? Ndio lazima tutiliwe mkazo, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Kaifa la wa minna man yudayyi'u awqatahu fi al-lahwi wal-la'ib wal-qil wal-qal wal-maskan wa mushahadati kurati al-qadam. Wangapi katika sisi hapa hupoteza muda wao wakitazama mipira huko kwenye mabanda, wengine wakipiga story maskani, na wanajua ya kwamba yauma al-qiyama la tazulu qadamu 'abdin hatta tus'al an arba, siku ya kiyama unyayo wa mtu hautaondoka juu ya kaburi lake mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo wa an umrihi fima afna, utaulizwa kuhusiana na umri wako, uliuchakaza, uliumaliza vipi umri wako, na ujana wako uliuchakaza vipi, katika qil wal qal, katika allahu wal la'ib. Kaifa la, vipi tusionekane kwamba sisi kana kwamba tunapinga albahth, tunapinga kufufuliwa, kwa sababu matendo yetu yako hivyo. Wa minna man idha khala bijawalihi yanzur wa yushahid al-aflam al-khabitha wa yakhtafi 'anil nas walau ittala'u alayhi lafassaqu. Wangapi katika watu hushika simu zao hapa wakiwa wamejitenga, wakiangalia mapicha ya ajabu na hovyo, ambao lau watu wangekuona wangekutia katika ufasiki, pamoja na kwamba unajua Allah anasema yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Watu hujificha, wanataka kujificha kwa watu wasiwaone, na wala hawajifichi kwa Allah, kwa sababu hilo haliwezekani. Na Allah yupo pamoja nao wakati wakiwa wanayafanya hayo matendo yao, ima ni wakati wa usiku au mchana wamejitenga, Allah anayaona na Allah ameyazunguka yale ambayo wanayafanya. Na watu hawa siku ya kiyama Allah atajalia matendo yao habaan manthura, wanaofanya maasi kwa kujificha kwa watu, lakini idha khalau bimaharimillah intahakuha, wanapojitenga wakiwa wenyewe wakifanya yale ambayo Allah ameyakataza, wanaingia tu, hawana wasiwasi. Kaifa la? Allah jalla wa ala akatukumbusha pia akisema, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sema ewe Muhammad, atawafisheni nyinyi, atawatoa roho nyinyi malakul maut aliyewakilishwa kuzitoa roho zetu, thumma ila rabbikum turja'un. Kadhalik anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannah faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti, na hakika si vinginevyo mtalipwa hali ya kuwa malipo yenu ni timilifu pasi na kupunjwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, hata kama ulilolitenda ni dogo kama punje ndogo ya khardal, Allah anasema atalileta hilo kwa sababu imetosha kwa Allah kuwa ni mwenye kuhesabu. Faman ya'mal mithqala dharratin khaira yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharra yarahu yawm alqiyam, utayaona hayo hata kama ni madogo. Tuwaffawna ujurakum yawm alqiyamah faman zuhziha 'anil nar, na yule ambaye ataikuwa mbali na moto na akaingizwa katika pepo ya Allah, hakika mtu huyo atakuwa amefaulu. Al-Allama Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi akielezea hii anasema, yukhbiru Allah ta'ala ikhbaran 'amman ya'ummu jami' al-khaliqa bi anna kulla nafsin dha'iqatul maut, mithlu qawlihi kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah anatoa habari, anatufahamisha habari ya ujumla yenye kuwaenea watu wote ya kwamba kila nafsi itaonja umauti, na hii ni kama kauli yake aliposema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kisha akasema rahimahullah, fa huwa ta'ala wahdahu alhayyu alladhi la yamut, Allah peke yake huyo aliyetakasika yeye ndio ambaye yuko hai na wala hatokufa. Wal insu wal jinnu yamutun, wanadamu majini wote watakufa, hata almalaika kadhalika almalaikatu wa hamalatul arsh, kadhalika malaika na wale ambao wameishikilia arshi ya Allah jalla wa ala wote watafariki. Wayanfaridu alwahidu alahadu alqahar bidaimumati walbaqa, na atapokeka yule aliyekuwa mmoja Allah atapokeka kwa kule kubakia na kudumu, yeye ndo atabaki, wasiokuwa yeye la budda an yamutu, wote watafariki. Kadhalika al-Allama Saadi akifafanua aya hii pia akasema, wa hadha yashmalu saira nufusil khalaiq, na hii aya iliyosema kullu nafsi inaenea nafsi za viumbe wote, hakuna hata mmoja atakayebaki. Yani wewe usijidanganye, kila mmoja ataondoka, lakini ni saa ngapi? Usifikirie mpaka ufikishe miaka 60, inaweza kuwa ni leo. Inaenea nafsi za viumbe wote, saira nufusil khalaiq, wa anna hadha ka'sun, na kwamba haya mauti ni kikombe, wala budda min shurbihi, na hapana budi kila mmoja lazima atakunywa hapo. Wa in tala bil abdi al mada wa umira sinin, ijapo akipewa mtu muda mrefu akaishi sana, akapewa miaka 100, miaka 200, lakini an-nihaya al-maut, mwisho ni lazima kufa tu hapo. Walakin Allah awjada ibadahu fi dunya, lakini Allah amewaumba na kuwaleta waja wake hapa duniani. Wa amarahum wa nahahum, na akawaamrisha kutenda mema usighafilike, na akawakataza kutenda maovu. Wabtalahum, na Allah amewapa mtihani bil khairi washar, amewapa mtihani kwa mambo ya kheri, kheri zikija pia ni mitihani, na shari, wal ghina wal faqri, na Allah ametupa mtihani wa utajiri, usifurahie kwa hilo, ni mtihani. Kadhalika ufakiri pia ni mtihani, wal izzi wadhulli, na kuwa na cheo utukufu katika dunia na udhalili, yote hayo ni mitihani. Kadhalika wal hayati wal maut, na ametupa mtihani wa kuwa hai, kadhalika kufa, yote hayo fitnatan minhu ta'ala, ni kwa ajili Ya mtihani, kutujaribu nani katika nini atakuwa ni mzuri zaidi wa matendo. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala thumma ilaina turja'un, kisha kwetu mtarejeshwa. Fanujazikum bi'amalikum, tuwalipe yale matendo yenu ambayo mlikuwa mnayafanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa shar, ikiwa ulitenda jambo jema basi tarajia jema, na ikiwa ulitenda jambo ovu basi tarajia ovu kukutana nalo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliposema Allah, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, Ibn Kathir akataja athar kutoka kwa Ka'b al-Ahbar, imepokelewa na al-Imam Ibn Abi Hatim, anasema wallah ma min baitin fi ahadun min ahli ad-dunya illa wa malakul maut yaqumu 'inda babihi kulla yawmin 7 marrat yanzur hal fihi ahadun umira an yatawaffa. Anasema wallahi hakuna nyumba yoyote hapa duniani ambaye ndani yake wanaishi watu hapa duniani isipokuwa huja malakul maut kwa siku mara 7, anatazama yupo mtu ambaye ameamrishwa amchukue roho yake, yupo, kazi yake hajaghafilika malakul maut. Kwa hiyo usiendelee kucheza tu ukaona kwamba nitafanya nitatenda, umri unao, eti wewe ni kijana. Laisa al-amru kadhalik. Yakulu al-Hasan al-Basri inna qauman alhatuhum al-amani, kuna watu ambao yamewapumbaza wao yale matamanio kwamba nitafanya tu, yamewachanganya. Kisha anasema hata kharaju min ad-dunya wa laysa lahum hasan, mpaka wakatoka duniani kuelekea katika makaburi na hawana jema hata moja, kwa vile walivyochanganywa na dunia ilivyowavuruga wakasahau ya kwamba watakufa. Almautu babun wa kullu nasi dakhil falaita shi'ri ba'da albabi maddar. Mshairi anasema mauti ni mlango, wa kullu nasi dakhilu, na kila mmoja katika watu ni lazima aingie mlango huo, yani wewe jiandae. Falita shi'ri ba'da albabi maddar, anasema natamani mimi ningejua baada ya hichi kifo nitaingia katika nyumba gani. Wewe ulivyo hapo, sal nafsi, jiulize nafsi yako hivyo ulivyo na yale unayoyafanya. Akija leo malakul maut, una majibu kwa Allah, umeshajiandaa, unakwenda wapi wajua mwenyewe. Anasema ad-daru jannatu khuldin, ile nyumba itakuwa ni pepo za ukazi wa milele, lakini in amilta bima yurdi ilah wa in khalafta fannar. Anasema nyumba huko itakuwa ni pepo za ukazi wa milele ikiwa ulitenda yale ambayo yanamridhisha Allah na sio hayo unayoyafanya wewe. Lakini ikiwa ulifanya mukhalafa wa sheria na umekumbushwa na hutaki kusikiliza, fannar, ni moto ndio itakuwa nyumba yako, kwa sababu huma mahallani laysa lilmar'i ghayruhuma. Hiyo pepo kadhalika moto ndio sehemu ambazo hakuna mtu atapata isiyokuwa hizo mbili. Yani wewe ni motoni au peponi, ni hizo mbili tu. Fandhur li nafsika ayya darin takhtar, basi tazama umechagua nafsi yako, umeichagulia nyumba gani. Usio unaishi tu vile utakavyoishi ndio tafsiri ya vile ambavyo utakuwepo siku ya Kiyama. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada. Amma ba'd. Thumma a'lamu rahimakumullah annahu yajibu alaina an natadhakkara al-maut, wa hadhihi ibadatun 'azima وقد حثنا عليه الصلاة والسلام عليها، فقال فيما أخرجه الترمذي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه من لذات، ويعني الموت. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha ya kwamba tukithirishe kuyakumbuka mauti, akisema akthiru dhikra hadhi min ladhat, kithirisheni kukikumbuka kile ambacho kinakata ladha za duniani. Starehe zote unazokula kuna kitu kitakuja kuziondoa hivi karibuni tu. Furaha ulizonazo zitaondoka hivi karibuni. Kithirisheni kukumbuka mauti, na kama mmeghafilika na hilo, kuna mambo ambayo yatatusaidia kuyakumbuka hayo mauti, na miongoni mwa mambo hayo ni ziaratul qubur, kwenda kuyazuru makaburi, kwa sababu ni ibada pia, kama vile ambavyo ametuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu Abu Daud an Ibn Buraida an abi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa inna fi ziyaratiha tadhkira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Niliwakatazeni kuyatembelea makaburi, kuyafanyia ziara, basi yazuruni makaburi hayo, kwa sababu kwenye kuyazuru makaburi kuna ukumbusho. Ni ibada adhima. Lakini billahi alaikum, ni wangapi katika sisi ambao hutoka nyumbani kwake akaenda katika makaburi kutazama na kupata ibra na mazingatio ya sehemu ambayo yeye anaenda? Ni wangapi? Pengine umemaliza mwaka huu, pengine na mwaka jana, pengine hujawahi kwenda kabisa zaidi ya kumsindikiza anayekwenda kuzikwa. Lakini wewe kutoka nyumbani kwako unaenda katika makaburi kwa ajili ya kuikumbusha nafsi yako. Kamin, wangapi katika sisi wanafanya hivi? Lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo wazi ya kwamba nendeni mkayazuru makaburi, kwa sababu katika hilo kuna ukumbusho. Waruwi an Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, imepokelewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib annahu kharaja ila al-maqbara falamma ashrafa alaiha qal, alitoka Ali bin Abi Talib kwenda kuyazuru makaburi. Alipokaribia katika makaburi yale akasema, ya ahla al-qubur akhbiruna ankum au nukhbirukum, tupeni habari zenu au sisi tuwape habari zetu tulizonazo. Na hili kila mtu mmoja alizingatie, kwa sababu ndio nyumba yako unayofuatia. Wewe unajenga, unaishi nyumba nzuri, unafurahi, hiyo siyo ya kwako hiyo, kwa sababu wewe ni mgeni tu hapa, unapita tu. Kuna watu watakuja kukaa hapo, kwako ni kaburini. Umepanda vipi? Wewe anawauliza, tupeni habari au sisi tuwape habari zetu. Qala fa amma khabaru min qibalina, amma habari za upande wetu sisi ambao tuko hai, falmalu qad iktasam wan nisa'u qad tazawwajn wal maskanu qad sakanaha qaumun ghayrukum. Habari zetu ni kwamba zile mali zenu ambazo mliziwacha, zile ambazo unazitafuta asubuhi mpaka jioni, unapigana ni mamoja iwe halali haramu, bora upate, nitatoboa tu hizo ulizozitafuta. Qad iktasam, watu washagawana. Wan nisa'u qad tazawwaj, na wake zenu watu washawaoa, washaolewa. Wal maskanu kad sakanaha qaumun ghayrukum, na nyumba zenu wameshakaa watu wasiokuwa nyinyi, wale waliokuja kuwaoa wake zenu ndio wanakaa huko. Thumma qala ama wallah, akasema Ali bin Abi Talib, na hapa kwa Allah, law istata'u laqalu lam nara zadan khayran min at-taqwa. Akasema Ali bin Abi Talib, lau wangeweza kujibu hawa walio kaburini, wangesema wallahi hatujapatapo kuona andao bora isipokuwa ucha Mungu, kwa sababu haya maisha ya dunia yanapita tu, yasikuchanganye wewe uko njiani hapa. Yakulu shair, ya ajaban linnas law fakkaru wahasabu anfusahum absaru. Lau, anasema ajabu iliyoje ya watu, lau wangekuwa wanafikiria na wakazihesabu nafsi zao, wakaangalia matendo wanayoyafanya na wakajua kama mauti yanakuja muda wote, wangekuwa wanafanya hivyo, absaru, wangepatwa na uoni na kutambua ya kwamba hapa si kitu, hapa muda wote tunaondoka. Waabaru dunya ila ghairiha, na wangepita hapa duniani kwenda katika nyumba nyingine ambayo ni akhira. Fa innama dunya lahum ma'bar, kwa sababu dunia hapa ni mapito tu, ni sehemu ya kupita, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kum fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kuwa duniani kama vile ni mgeni au mpita njia. Usibweteke ukajisahau kwamba unaishi tu hapa, ikifika jioni usisubiri asubuhi, kwa sababu unaweza kufa katikati. Kadhalika ukiamka asubuhi usisubiri jioni. Almautu yati baghtatan, kwa sababu mauti yanakuja tena kwa haraka, na wala hautopewa taarifa kwamba sasa tutakutoa roho wiki ijayo. Laysa al-amru kadhalik. Thumma alamu barakallahu fikum annahu yajibu alaina an naltazima bil adab inda ziyarati al-qubur. Kuna adab ambazo nataka tuzichunge wakati wa kutembelea na kuyazuru makaburi, na miongoni mwayo ni ilqa'u salam, kutoa salam. Ilqa'u salam wa du'a lahum bil afia, ni kutoa salam na kuwaombea wale wafu waliotangulia, kuwaombea kwa Allah awape salama. Na hilo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah lana wa lakumul afia. Dua maarufu, nafikiri watu wameihifadhi, akiwasalimia watu wa makaburi na kuwaombea dua. Kadhalika miongoni mwa adab ambazo tunataka tujibambe nazo wakati kuyazuru makaburi ni hudhurul qalb, ni kuhudhurisha moyo wako, wa adamul ghafla, na kuto kughafilika. Kama umeenda kaburini, kama umekwenda kwenye kutembea hivi, kwenye maonyesho. Ibn al-Jawzi katika kitabu chake At-Tadhkira bi Ahwali al-Mauta anazungumzia adab, akasema yambaghi liman azama ala ziyara, inatakikana kwa yule ambaye ameazimia kufanya ziara ya makaburi, an yataadaba bi adabiha, aadabike kwa adabu za kuyazuru makaburi.
Wayuhdhiru qalbahu fi itiyaniha, na auhudhurishe moyo wake wakati anaendea hayo makaburi. Wala yakunu hadhuhu minha tawafu ala alajdath, na wala isiwe alichokipata yeye kwenye kuyazuru makaburi ni kule kuzunguka zunguka tu juu ya makaburi, kwa sababu fa inna hadhihi halatun tusharikuhu bahima wa na'udhu billahi min dhalik, kwa sababu hali hiyo ya kuzunguka tu katika makaburi kisha ukaondoka, hata wanyama wanashirikiana na wewe katika hilo, wala hawapati ibra, wanakula majani wakimaliza wanaondoka. Wewe usifanye hivyo. Ukifanya ziaratul qubur, basi jichunge na uhudhurishe moyo wako. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, thumma ya'tabir, kisha achukue mazingatio, achukue mazingatio mwenye kuzuru makaburi. Chukua mazingatio wewe ambaye uko hai, biman sara tahta turab wanqata'a anil ahli wal ahbab, chukua mazingatio kwa wale ambao wako chini ya mchanga hapo na wameshawaacha ahli zao, familia zao, wamewaacha vipenzi vyao walikuwa wanawapenda huku duniani, washawaacha. Azingatie baada anqada aljuyusha wal asakir ونافس الأصحاب والعشائر وجمع الأموال والذخائر. Watu hao ambao wamekaa chini ya mchanga hapo walikuwa maarufu, wakaendesha na kuyaongoza majeshi na maaskari, wamefanya kazi nzuri duniani na wakashindana na wenzao na ndugu zao katika kukusanya mali, wakakusanya mali na hazina. Walikuwa kama wewe, wanataka kutoboa, tutatoboa tu, soma dini yako, ngoja kwanza tafute maisha. Walikuwa kama wewe. Chukua mazingatio kwa watu hawa. Fajaahu almaut, yakawafuatia wao, yakawajia mauti, ala waqtin lam yahtasib, katika wakati ambao walikuwa hawaudhani kwamba yatakuja mauti. Wa haulun lam yataraqabhu, kadhalika ikawajilia wao mfadhaiko na hofu ambao walikuwa hawaingojelei. Walikuwa wanaona kama wataendelea kuishi, yani kila aliyekufa juu alikuwa na mipango kama wewe, ashapanga kesho nitafanya 1 2 3, lakini mara ghafla malakul maut imefika. Hakuna kupewa muda walau dakika, hata dakika moja, wala uthania, wala sekunde pia utopewa. I'tabir mimman sara tahta turab, chukua mazingatio kwa yule ambaye yuko chini ya mchanga. Qala rahimahullah, faliyata'ammal az-zair, akaendelea akasema azingatie, ataamali mwenye kuyazuru makaburi, hala man madha min ikhwanihi wa daraja min aqranihi, azingatie hali za wale ambao washapita katika ndugu zako. Baba yako yuko wapi? Babu yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Baba mdogo, shangazi washaondoka. Na wale ambao wako katika rika lako, mahirimu wale washaondoka pia. Wewe mbona umeghafilika? Wale wameenda wapi? Walikuwa na makosa gani mpaka wewe ukaendelea kubakia hai? Watizame wale alladhina balaghu al-amala wa jama'u al-amwal, ambao walikuwa washafikia katika malengo yao na wakayakusanya mali zao, walikuwa wana mali nyingi. Kaifa inqata'at anhum amaluhum, namna gani yale zile tamaa zao zishakatika, wako chini ya mchanga sasa hivi, yashakatika yale. Wala mtughni anhum amwaluhum, na wala hazikuwasaidia chochote mali zao, hazijawasaidia, washakaa hapo katika mchanga. Kisha nasema wa mahaturabu mahasina wujuhihim, na mchanga ushaondosha ule uzuri wa nyuso zao. Hakuna handsome hapo, hakuna mrembo, sura ishachafuka, wadudu wanakula. Waftarakat fil quburi ajza'uhum, na vishachanguka katika makaburi yao, viungo vyote vishachanguka, shakuwa mchanga, analiwa. Wataramala ba'dahum nisa'uhum, wake zao washakuwa wajane, wake ulionao sasa hivi unaringa nao wanakuchanganya mpaka unamsahau Allah. Watakuwa wajane hivi karibuni, pengine kesho au pengine kesho kutwa watakuwa wajane. Washamila dhullu yutmi auladahum, na udhalili wa uyatima ushawaenea watoto wao, washakuwa mayatima hao wanaokuchanganya sasa hivi. Ukawa watafuta tonge la watoto unamsahau Allah, utawaacha, watakuwa mayatima hivi karibuni, sio siku nyingi. Kwa nini unaghafilika? Qala waliyatadhakkar taraddudahum fil ma'arib wa hirsahum ala naili almatalib, kadhalika akumbuke namna walivyokuwa wakienda na kurudi katika kutafuta, katika haja zao zile, wakipambana asubuhi na jioni, hakuna kulala, kazi. Akumbuke na pupa waliokuwa nayo katika kutafuta wanachokitaka, ayakumbuke hayo walikuwa wakiyafanya hayo. Waliyatadhakar, na akumbuke kile ambacho walikuwa wakijitahidi wao katika kutafuta yale almaarib, yale hajat, kadhalika na hirsi yao katika kutafuta almatalib, wa nkhida'ahu limuatati alasbab, na namna walivyoghurika na wakadanganyika kwa asbabu mbalimbali walizokuwa nazo. Mimi na kampuni bana, kampuni 200 nazo sawa, alafu ndio nini? Walikuwa wana asbab tofauti, wakaghafilika kwa hilo, wakachanganywa. Wanukunihim ila sihhati washabab, na wakawa wamezembea na kuegemea kwenye ule ujana wao, wanaona kama tutaendelea kuwa wazima, tutaendelea kuwa vijana, walikuwa wanaona hivi.
Kisha mauti yakaja ghafla. Waliyalam, na afahamu pia, anna mailahu ila allahwi wal-la'ib kamailihim, namna unavyopenda wewe na kumili katika michezo na mambo ya kijinga. Kama wewe wapenda sana mpira, kuna watu walikuwa wapenda kuliko wewe na wakauza nyumba zao, walikuwepo pia, na ndio hao wamelala kwenye mchanga hapo. Wa ghaflatahu amma baina yadayhi min al-maut al-fadhi' wal-halak as-sari' ka ghaflatihim, na ajue ya kwamba namna ulivyoghafilika wewe, ulivyoghafilika kwa kukisahau kifo ambacho kitakufedhehesha na maangamivu ambavyo yatakuja haraka, na hao pia walighafilika kama wewe, kikaja kifo ghafla hakikuwapa taarifa. Wa annahu la budda sairun ila masirihim, na kwamba mambo yalivyo hapana budi wewe utaenda pale walikoenda, lazima utalala kwenye huo mchanga ambao wameulala wao. Usipate tabu, ridhika na kidogo hapa duniani. Hiya alqana'atu la tabghi biha badala. Shairi anasema duniani hapa ni kukinai, usitafute badali nyingine isiyokuwa kukinai. Tafuta kidogo tu uridhike nayo katika hilo. Fiha naimu wa fiha rahatul badan, katika kukinai ndio kuna neema, kadhalika kuna raha ya kiwiliwili. Kisha akasema wanzur liman malaka dunya biajma'iha, tazama wale ambao waliikusanya dunia yote, vyeo walikuwa navyo, kama ni mali walikuwa nazo, kila alichokitaka anakinunua, kila alichokitaka anakipata. Watizame wale, hal raha minha bighairi alqutni walkafan, je, waliondoka duniani kwa isiyokuwa pamba na sanda? Yani vurugu zako zote za kutafuta hapa duniani utaondoka na vitu viwili: pamba utakawekewa katika matundu yako ili usitoe harufu mapuani au masikio sehemu zingine, na ile sanda. Ile ndio iktisari ya yale uliotafuta utakayoondoka nayo, lakini mali zingine utachukua watu. Angalia waliondoka na nini? Qala Ibn Wardi rahimahullahu ta'ala, kutiba al-maut ala al-khalqi fakam falla min jayshin wa afna min duwal, aina Namrud wa Kan'an wa man malaka al-ardha wa walla wa azal, aina Ad aina Fir'aun wa man rafa'a al-ahrama man yasma yakhal, aina man sadu wa shadu wa banaw halaka al-kull wa lam tughni al-qulal. Allah amefaradhisha mauti kwa viumbe wote. Wangapi wametoweka na kupungua katika juyush, majeshi yaliyokuwepo, wingi wa watu wangapi, na dua zimeondoka, wote washatoweka. Yuko wapi Namrud ambao aliishi miaka mamia ya miaka na baba yake, na ambao walimiliki ardhi yote na wakawa wanamtawalisha wanayemtaka na kumuuzuru? Walikuwepo watu hawa, wako wapi? Adi yuko wapi? Firauni yuko wapi? Ambao walijenga mapiramidi makubwa huko Misri. Yule anayesikia atazingatia habari zao kama ana akili. Wako wapi watu hao? Wako wapi walikuwa mabwana wakubwa na wakajenga majumba marefu? Aina mansadu washadu wa banau, halaka alkullu wala tughni alqulal, wote waliangamia wakafariki na majengo yao hayakuwasaidia chochote. Kwa hiyo usighafiliki, almautu qadim, mauti yanakuja. Pengine unayenisikiliza tukakuzika alasiri, au mimi ninaizungumza mbele yenu ukanizika baada ya swala. Jiandae hivyo ulivyo, ukikutana na Allah uko salama wewe. Fantabe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Aqimis salat.